Naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uhuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona, lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema ni za wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kiitikio. Hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kiitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako kinanifurika, Ee Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kiitikio. Tusimame kwa shangilio. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa hata milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara."
Uwe nafasi ile pale, ili mabenchi yasogee.
Okay.
Ili na mwisho.
Tupate tuwe mstari.
Watakuwa mwisho wataangalia mwisho. Watafika sasa wanarudi.
Simama imara.